Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimesema kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa zinazosambaa kuhusu mwenendo wa tukio la kikatili lililotokea dhidi ya binti mmoja mkazi wa Dar es Salaam. Tukio hili lilirekodiwa katika picha mjongeo, yani video zilizosambaa katika mitandao mbalimbali zikionyesha binti huyo akibakwa, kulawitiwa na kushurutishwa kuomba msamaha kwa afande. Kwa takriban wiki mbili kumekuwa na mjadala mkali katika mitandao ya kijamii miongoni mwa wadau mbalimbali kuhusu tukio hili, ambapo baada ya wito kutolewa na wadau mbalimbali juu ya hatima ya haki za binti huyo, jeshi la polisi lilijitokeza hadharani kujulisha umma wa Watanzania kwamba tayari watuhumiwa wanne kati ya tano wameshatiwa nguvuni na jeshi hilo, huku mhanga wa tukio hilo akihifadhiwa na kupewa msaada wa kisaikolojia pamoja na kisheria. Jeshi la polisi liliwataja watuhumiwa wao kwa majina, lakini pia taarifa hiyo ilijulisha umma kwamba Watanzania watulie kwa sababu watu waliokamatwa kwa kusambaza kipande cha picha mjongeo hiyo. Lakini pia taarifa hiyo iliujulisha umma wa Watanzania kuhusu watu waliokamatwa kwa kusambaza kipande cha picha mjongeo hiyo. Tangu tukio hilo kutokea, LHRC imekuwa ikifuatilia kwa karibu juu ya mwenendo wa tukio hilo na usalama wa mhanga. Na mnamo Jumapili Agosti 18, 2024 zikasambaa taarifa ikimnukuu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma akidai watuhumiwa wa tukio hilo sio maaskari, kwani neno askari anaweza kuwa mtu yoyote hata mgambo, na kwamba watuhumiwa walikuwa ni wahuni tu na wavuta bangi ambao kwa tafsiri ya haraka hawahusiki kabisa na jeshi lolote nchini. Pamoja na hayo, taarifa hiyo imeendelea pia kusema binti huyo ni kama alikuwa anajiuza, hali iliyozua taharuki na maswali mengi. Pamoja na kusikitishwa, LHRC inajiuliza maswali mengi kuhusu taarifa za jeshi la polisi kuibuka kwa tukio hilo. Moja, swali la kwanza, taarifa zipi ni sahihi kutoka jeshi la polisi makao makuu, kutoka wizara ya mambo ya ndani au makamanda wa polisi wa mikoa Dar es Salaam na Dodoma? Swali la pili, je, watuhumiwa ni maafisa wa jeshi lipi? Swali la tatu, watuhumiwa katika tukio hilo walikuwa watano. Je, huyo mwingine ni nani na yuko wapi? Swali la nne, binti alilazimishwa kumwomba msamaha afande. Je, afande ni nani? Swali la tano, je, mhanga yupo salama katika mikono ya wanaomhukumu kuwa ni kama alikuwa anajiuza? Swali la sita, je, binti huyo katika mikono ya polisi hakutaathiri upatikanaji wa Swali la sita, je, binti huyo kuwa katika mikono ya polisi hakutaathiri upatikanaji wa haki na ushahidi? Swali la saba, je, mtu kuwa kama anajiuza inahalalisha kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwepo kubakwa? Swali la nane, je, kwa vitendo hivi jeshi la polisi linasimamia maslahi ya nani? Swali la tisa, je, kuwa mlevi na mvuta bangi ni kinga dhidi ya uhalifu? Swali la 10, kwa kutajwa afande bila kusema ni afande wa jeshi gani, je, polisi hawana mgogoro wa maslahi na hili shauri? Na swali la 11 na la mwisho, taarifa ya polisi ya tarehe 9 Agosti ilisema upelelezi umekamilika na leo ni tarehe 19. Je, ni lini shauri hili litapelekwa mahakamani? LHRC imesema inawakumbusha kuwa kitendo alichofanyiwa mhanga ni cha kinyama, kikatili na kinyume na haki za binadamu na sheria za nchi, na kwamba yote atakayefumbia macho vitendo hivyo ni adui wa haki na utu. Pia LHRC inapenda kusisitiza kwamba yaliyotokea katika tukio hili yalionyesha dhahiri ya kuridhiwa na kwamba binti huyo alishurutishwa, kutishiwa na kuteswa. LHRC imetoa wito kwa jeshi la polisi kuacha kulinda na kutetea uhalifu, kwani kauli ya RPC Dodoma ni wazi inatetea wahalifu na uhalifu uliofanyika. Pia polisi itoe nafasi kwa binti mhusika kupata huduma ikiwepo ya ushauri na saa katika chombo ambacho hakina maslahi na shauri hili, na kama upelelezi umekamilika, DPP afikishe wahusika mahakamani, ikiwepo na huyo anayetajwa kuwa afande aliyowatuma wahusika. Mimi ni Bakari Chijumba.